Njoo hapa kwenye hapa hapa mwanangu. Hapa hapa nipige naye.
Asante sana.
Oya, tumerekodi.
Asante sana.
Njoo huku basi. Wewe mambo yenyewe si hapo. Okay, Mada Maugo, umeweza kuondoka na ushindi siku ya leo. Unazungumziaje pambano lako dhidi ya Kanda Kabongo?
Nachotaka kuambia Watanzania, pambano ilikuwa ngumu, lakini sio ngumu kwa King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya mwaka 2020. Nilifanya mazoezi kwa kocha wangu Mbaruku Eri, akaniambia Kanda Kabongo anakurupuka. Kwa maana hiyo cheza naye kwa makini. Watanzania wengi wakiona ukivamiwa nini wanajua kwamba ni ngumi, lakini ukae ukijua kwamba ngumi nilizompiga amekubali, na hata yeye amekubali kwamba amepigwa. Kwa maana hiyo nimempiga yeye, nimempiga na kocha wake, na wote walishalazwa. Kwa maana hiyo Watanzania waliniambia kwamba huyu analelewa hapa Tanzania, amekimbia vita, usimue. Kwa maana hiyo pigo niliyompiga inatosha.
Lakini mashabiki wanahofia kama wameona kama wamepigwa raundi nyingi.
Ukae ukijua wenye majaji watatu wanapokupa, majaji ndio wenye uamuzi. Mimi ndio nimempiga, nimemdondosha. Alikuwa anakurupuka na ngumi nyingi. Ngumi nyingi sio point. Ukae ukijua kwamba Mayweather alicheza na Manny Pacquiao. Wasiojua ngumi wakajua kwamba Manny Pacquiao ndio kashinda. Mimi nilikuwa napiga ngumi moja ambazo zinaingia kwenye point. Ndio ngumi ambayo inachezwa kisasa, sio kukurupuka.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Poa poa mzazi.
Nataka niongee bwana, niongee kweli.
Poa, subiri.
Niongee kitu kizuri pointi.
Subiri.
Kuna pointi mimi nataka niongee. Oya.
Ongea sasa
Ujue katika ngumi mchezo wa starehe, au sio bwana? Sisi mashabiki ndio tunaweza tukaongea. Sawa, mashabiki sisi ndio tunaamua. Mada Maugo kapigwa. Kwa sababu
Maugo kapigwa.
Mimi umesikia?
Maugo kapigwa.
Umesikia babu? Mimi sijui bondia, unasikia babu?
Kabongo. Eh bana, mambo vipi? Kwanza pambano limemalizika na amepewa pointi ya Mada Maugo. Wewe unaongeleaje?
Maugo kapendelewa, nimempiga vizuri tu, nimempiga vizuri, nimemwangusha mara mbili, kahesabiwa mara moja. Kwa sababu gani? Alafu kapiga faulo chini ya belti, refari anastopisha pambano, yeye anapiga panchi, refari amkati pointi. Na shangaa iweje apewe majaji wote watatu. Sijaona ngumi, sijaona ngumi, anapiga chini ya kisogo, ni faulo hizo, anapiga chini ya belti, ni faulo. Na shangaa inakuwaje unampa pointi, anashindaje? Mimi namtaka Maugo nicheze naye raundi 12 ubingwa. Bingwa kweli apatikane.
Kusemaje, majaji wa Tanzania hawajui kuweka maamuzi?
Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini wana upendeleo. Ndio maana ngumi inakufa. Viongozi wa ngumi wana mabondia wao. Hiyo miaisho. Sisi ambao hatuna viongozi ndio hivyo.
Mimi siko talented sana kwenye game. Mimi sijui ngumi, lakini kifea nimeangalia mpira, huyu jamaa kashinda. Kashinda. Mimi sijui ngumi, lakini huyu jamaa kashinda. Ana play fair wewe yani. Yeah, sijui ngumi babu, huyo kashinda.